Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 25 ni mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe na nikusihi usiache kubonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare katika video zetu. Kama tunavyojua, as long as we know kwamba timu zote ambazo zimebaki kusalia katika upande wa ligi kuu NBC Premier League katika msimu mpya 2024-25, lakini pia kama inavyokumbukwa kuwa timu mbili zimepata nafasi ya kucheza ligi kuu ya NBC Premier League zikitokea ligi daraja la kwanza ama michuano hiyo ama ligi hiyo ikijulikana kama NBC Championship ni Pamba Football jiji ya kule Mwanza, lakini pia na Ken Gold, ambazo hizi ni timu mbili ambazo zimepata nafasi ya kutoka kucheza ligi kuu, ligi daraja la kwanza na kupata nafasi ya kushiriki ligi kuu ya NBC Premier League kwa ajili ya msimu mpya 2024-25. Lakini taarifa kutoka Jangwani ama kwa wananchi, mabingwa watetezi ligi kuu ya NBC Tanzania bara mara tatu mfululizo, lakini pia wakitimiza ubingwa wa 30, lakini pia ni mabingwa wa michuano ya kombe la CRDB Bank Federation Cup ambapo waliweza kuibuka kule visiwani Zanzibar mbele ya mabingwa watetezi Azam FC. Awali ikikumbukwa michuano hiyo ilikuwa ikijulikana kwa jina moja ama kwa jina la kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Na taarifa kutoka Jangwani leo ni kuhusiana na maandalizi ya preseason kwa ajili ya msimu mpya 2024-25 ambapo tayari kikosi cha Yanga Sports Club kimeweza kupanga kuanza maandalizi ya msimu mpya wa kujiandaa na mashindano ya kitaifa na mashindano ya kimataifa, kwa maana wanakwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania wao pamoja na Azam FC katika michuano ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu mpya wa 2024-25 ambapo ni Julai mosi, kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa 7. Yanga Sports Club ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC na CRDB Cup, Confederation Cup wanatarajiwa kwenda nchini Afrika Kusini katika moja ya sehemu ya kambi yao kwa ajili ya kuweka pre-season kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa mashindano hayo kwa maana kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini pia taarifa hiyo imeweza kuthibitishwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Yanga Sports Club akijiita mwenyekiti wa wasemaji wote Tanzania ni Ali Shabani Kamwe, ambapo amethibitisha taarifa hii za kikosi hicho kuanza maandalizi ya msimu mpya Julai mosi, kwa maana tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024, ambapo wataondoka Tanzania ama Dar es Salaam kwenda kule nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuweka kambi, kwa maana kambi ya pre-season ama pre-season Yanga watakwenda kuweka kule nchini Afrika ya Kusini. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja tu kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok na patikana kwa jina moja la official Moto Msinoaji.